Unisamehe basi, mi bado nakupenda mwenzio.
Ah, Ndela, msikilize mwenzie. Hivi unajua jinsi gani anaumia kwa ajili yako?
Hivi mi atanisamehe kweli Ndela?
Wala usijali shoga yangu. Ndela atakusamehe tu, ni vile sasa hivi bado ana hasira sana, lakini itafika muda hasira zitaisha na mtarudi kama zamani.
Najis na mikosi, kila ntachofanya sio najis na mikosi mimi. Najis na mikosi, kila ntachofanya sio najis na mikosi mimi.
Kwema, kwani kuna shida gani? Mbona lazimisha kujua usalama wangu?
Nakutakia kwanza hali yako. Mara ya pili tunakutana hapa. Nakumbuka mara ya kwanza tulikutana kule chini, hii mara ya pili tunakutana.
Nakumbuka kila kitu. Shida yako kwa leo?
Sawa. Sawa, afadhali unakumbuka. Shida yangu kubwa kwa leo, nahitaji tu kuulizia ile jibu langu vipi Kokwa. Maana ile siku ulitoka tu pasipokuwa na mwelekeo wowote kwamba nimefikia wapi maneno yangu ambayo nakwambia. Kwa hiyo nilikuwa naulizia jibu langu vipi Kokwa.
Sikiliza nikwambie, sio kila mwanamke anayekukataa kwamba akupendi, lakini saa nyingine anakuepusha na hatari iliyokuwepo mbele yako. Wewe mbona unashindwa kuelewa?
Hatari gani Kokwa? Una wasiwasi gani? Huyo MKOLONGWA njia, huyo MKOLONGWA mwenyewe ambaye watu wanamuogopa hapa. Mimi kwanza simuogopi. Maana huyo MKOLONGWA, hiyo maana yenyewe ya MKOLONGWA katika familia yetu mpaka linampata yeye MKOLONGWA. Umeona? Kwa hiyo yani MKOLONGWA kwangu mimi ni mtu mdogo tu, sio na wasiwasi Kokwa.
Nisikilize.
Nahitaji nipe tu jibu zuri.
Sasa.
Unajiamini sana eh? Unapata wapi kiburi cha kusimama na mke wangu hapa barabarani? Unataka kwenye hichi kijiji cha Nyambunda tuwe wanaume wawili sasa, niwe mwanaume mimi na mwanaume wewe. Na ndio maana leo hii unadiriki kusimama na mke wangu hapa barabarani. Jina la MKOLONGWA limetokea kwenye ukoo wenu, maana yake mimi nimeliiba, si ndio? Wewe kwenye maisha yangu nimejichagulia kuishi hivi ninavyoishi. Hichi ulichokifanya hichi sitokaa kamwe kukusamehe. We mtoto, wanawake wote walioja kwenye kijiji hichi cha Nyambunda ukuwaona kwa mke wangu mimi, mbona unanizalilisha? Unanikosea heshima, unanikosea adabu. Unataka kuona mahusiano na mke wangu, ninapopita mimi na wewe unataka kupita hapo hapo, si ndio? Nikwambie tu kitu, mwana kulitafuta mwana kulipata, ili umeshalipata. Wewe ongoza nyumbani, twende huko.
Kifungo, hiki kifungo, hiki nilichofungiwa, hiki kifungo, maumivu ninayopitia, hiki kifungo, nani atayenifungua kifungo?
We mbwa, hii vita ulioianzisha kwangu mimi ni vita ndogo sana, tena nyinyi hamuna uwezo wa kupambana na mimi. Yule mbwa mwenzio yule nimeshampoteza, hatokaa kuonekana tena kwenye uso wa dunia, na hakuna kiumbe yoyote chini ya jua mwenye uwezo wa kumuona zaidi ya mimi peke yangu. Ninachokitaka sasa hivi kutoka kwako, kama wewe kweli mwanaume, nataka unidhihirishie wanaume wako, upambane na mimi mwanaume mwenzio. Mimi ndo MKOLONGWA. Kama ulikuwa unanisikia tu, ndo nakufahamisha vizuri tu, mimi ndo MKOLONGWA, ndo mwanaume pekee kwenye kijiji cha Nyambunda mwenye uwezo wa kuzungumza.
Sasa hivi umebaki peke yako, hautokaa kumuona tena.
Anaua watu jamani, MKOLONGWA. Mtu wa aina gani? MKOLONGWA. Anaabudu uchawi, MKOLONGWA. Anaua watu jamani, MKOLONGWA. Ana tofauti na shetani, MKOLONGWA. Huyo mtu wa aina gani? MKOLONGWA. Wale wanamchukia sababu ya mambo yake, kibe kuwaonekani yupo ndani kwake, Ndela naye kapagawa ni nyeti zake, watu wanamuogopa kisa ubaya.
Ali, ujue itanuri hili siku mbili tatu hizi hapa ili inakuwa ishaiva. Sasa hapa tutafute magunia, tunajaza mzigo wetu vizuri, tukienda Bongo tunapiga hela nzuri.
We kimemeneko kama hichi unafikiri unapataje hela? Bora tuongeze na miti mingine ili tupate hela ilo kopo yenye maana. Sasa wewe kijipu chungu hichi, hey. Ah.
Kimemeneko tayari kinafuka, kwa haina haja kuongezea miti, tusubiri hadi tufukue tuuze tugawane pesa.
Na hiki sio kimemeneko. Mbona hili linatosha kabisa hili?
Wewe unanijua vizuri, wewe unanijua vizuri kwanza mimi.
Wewe mtezo wako jai ndio hivyo. Yaani wewe unakuwa mkorofi kweli kweli.
Tutagawana hapa.
Tusile.
Kumekucha, kusile. Ah, ye. Mama.
Mimi sasa mimi nina kazi.
Mwanangu ule mzee, tondoke hapa, atangeuza mtu guruguja la msingi, tondoke.
Unasema kweli? Ah.
Tondoke!
Nikwambie kitu,
Niambie.
yaani katika siku zote leo peke yake ndo umeweza kunishinda. Ikitokea tena tumerudia kwa mara nyingine, yaani haki ya Mungu na kuapia, au nishinde hata mara hiyo au tutakuwa turudi tena.
Tarudia.
Mbona tazama huko
Naogopa.
sasa, unaogopa nini na wewe? Kuna mimi hapa ndo mama mwenye nyumba
Ogopa MKOLONGWA.
jana. Sasa sikia, wewe nenda ndani na sikiliza nikwambie, ikitokea ukienda ndani usitoke nje sasa hivi kabisa, yaani usionekane hapa nje, si unajua mwenyewe mazingira, kwa usitoke sasa hivi, unasikia?
Kifungo, kifungo hiki, kifungo hiki nilichofungiwa, hiki kifungo, maumivu ninayopitia, hiki kifungo, nani atayenifungua kifungo?
Subiri.
Mbona shida gani? Mbona ukome kunifuatilia? Unaonekana huogopi na wala huhofii kitu chochote. Hivi unajiamini nini?
Najiamini mpaka kuniona sina uoga. Yaani mpaka nimekufuata na thubutu kufanya yote, sina uoga, nimejiamini ndo maana. Na hata ile siku ambayo tumekutana pale mimi na wewe, akatukuta yule jamaa MKOLONGWA, kaongea maneno kibao, maneno tofauti tofauti. Mimi wala sikuanza kumuogopa wala nini, simuogopi kiufupi, yani simuogopi. Wewe tuna wasiwasi.
Kwa hiyo humuogopi
Simuogopi kabisa, wala sina pressure naye.
na hawezi kufanya chochote.
Chochote, yani hawezi kunifanya chochote. Labda tu cha kuongezea.
Uniogope? Inaonyesha umeshanizoea. Nilishakuonya si chini ya mara mbili, lakini hukutaka kunisikia. Sasa leo nataka nikufanyie kile ninachowafanyiaga wakosefu kama wewe baada ya kuwaonya.
Anaabudu uchawi, MKOLONGWA anatokwa na shetani, MKOLONGWA anaua watu jamani, MKOLONGWA mtu wa aina gani? MKOLONGWA anaabudu uchawi, MKOLONGWA anaua watu jamani, MKOLONGWA ana tofauti na shetani, MKOLONGWA huyo mtu wa aina gani? MKOLONGWA walivana mtu kwa sababu ya mambo yake, Kibeku waonekani yupo ndani kwake, Ndela naye kapagawa oni nyeti zake, watu wanamuogopa kisa ubaya wake. Baya mbaya.
Kiukweli walivyo,
Niambie mpenzi wangu.
Mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Yeah, unizidi mimi.
Mimi ndo nimezidi.
Kweli?
Nikwambie kitu?
Niambie.
Niahidi kitu.
Wala simalize maneno. Nakupenda sana. Tena zaidi ya sana.
Nafurahi kuambia kwamba nimeenjoy sana. Yaani nimefurahi na penzi lako. Sijawahi kukutana na mwanaume mwenyewe tamu kama yako.
Ah, mimi mwenyewe nimeenjoy. Tena mimi zaidi ya wewe.
Kweli?
Kabisa kabisa.
Nakupenda.
Na mimi pia.
Ukiniacha nitajiua.
Wala naanzaje?
Nakupenda kuliko hata mume wangu.
Kweli?
Mm.
Poa.
Ah, poa.
Ah, basi poa.
Mimi natoka kwa leo, sitorudi, nitarudi kesho asubuhi.
Samahani mume wangu. Kuna jambo nilikuwa naomba tuzungumze. Samahani lakini kama nitakuwa nakosea. Unajua hapa nyumbani sasa hivi mambo yamebadilika sana. Hamna furaha kama ile iliyokuwepo zamani. Hamna mtu wa kuongea naye. Yaani hata mtu tu wa kupishana pishana naye hivi kusema umepishana na mtu hamna. Hii hali mimi inaniweka katika wakati mgumu sana mume wangu. Na hii yote imetokea kwa sababu moja tu. Ni siku kadhaa sasa Kibeku hayupo hapa nyumbani. Sijui yuko wapi. Hata ningepika chakula kama nilivyozoea kumpelekea ndani kwake, hayupo. Yaani ukifika ndani kwa Kibeku mwili wote unajaa baridi. Simuoni. Kiukweli kuna muda mimi namkumbuka sana. Unajua mume wangu, Kibeku sasa hivi mimi ndio kila kitu. Yaani yule mimi ndio furaha yangu. Muda mwingine ananifariji mara moja moja.
Ananiongelesha. Kuna muda ujue tunacheka kabisa, yaani tunakuwa na amani kabisa, tunacheka. Huwezi amini mume wangu, haki ya Mungu. Lakini yaani sasa hivi nyumba naona imezidi kuwa kubwa, nyumba inanichosha mimi mume wangu. Yaani tafadhali nakuomba mume wangu, naomba uniambie, umemtuma akaenda kwenye kazi au labda kuna sehemu yoyote labda umemuhifadhi mimi siwezi kumuona? Tafadhali mume wangu, naomba uniambie Kibeku yuko wapi? Mimi namhitaji hapa nyumbani arudi. Yaani natamani muda wote niwe namuona kwenye macho yangu mume wangu. Kweli vile, nihurumie mke wako.
Kwa hiyo Kibeku sasa hivi nyumbani kwangu kama mtu muhimu kuliko mimi.
Sijamaanisha hivyo.
Anaabudu uchawi, anatokwa na shetani, anaua watu jamani.